Shirima Kapombe na mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Miresha Owiti. Tunaanza na taarifa kuhusiana na sekta ya afya ambapo mgomo wa wauguzi umeingia wiki ya tatu leo, huku wawakilishi wa wauguzi hao kutoka sehemu mbalimbali nchini wakiandamana mjini Nairobi wakitaka suluhu kwa masaibu yao. Hata hivyo, wamesisitiza hawatarejea kazini, huku baadhi ya Wakenya wakilazimika kuwarejesha nyumbani wagonjwa kutokana na ukosefu wa wauguzi. Raquel Muigai amefuatilia taarifa hii na sasa anaarifu.
Ni katika bustani ya Uhuru ambapo wauguzi waliosusia kazi walikongamana kabla ya kufanya maandamano yao mjini Nairobi.
Enough is enough. Ladies and gentlemen, today is not a day for talking. We have negotiated, we have concluded, we have agreed. We want the CBA to be signed, period.
Ni baada ya wito huo ambapo maandamano yao yalianza, kituo chao cha kwanza kikiwa ni katika afisi za tume wa kuajiri watumishi wa umma, lakini hapo hawakupata wa kuzungumza nao. Maandamano hayo yakaendelea hadi kwa hazina kuu, tume ya utathmini wa mshahara wa watumishi wa umma na baadaye makao ya Wizara ya Afya kabla ya kurejea katika bustani ya Uhuru. Hapa Seth Panyako, katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini, akawasili na katika hotuba yake akaelekeza kidole cha lawama kwa mwenyekiti wa tume ya utathmini wa mshahara wa watumishi wa umma Sarah Serem kama kikwazo kwa usajili wa makubaliano hayo.
If doctors were awarded 400%, it would have been in order for nurses to be awarded 30% more than what doctors were awarded. But we only asked for 400%. Doctors were given 5,000, nurses are asking for 15,400. Sarah Serem approved the allowance for doctors, but Sarah Serem does not want to approve the same allowance for nurses. She's saying that nurses are not supposed to get that allowance. Between nurses and doctors, who are more susceptible to hospital-related health risks?
Kulingana na Seth Panyako, marupurupu ya hatari ya kiafya, huduma ya uuguzi pamoja na marupurupu ya sare ya wauguzi ziliondolewa kutoka kwenye makubaliano hayo yaliyoafikiwa mapema mwaka huu.
I've spoken with governors and I can tell you for free, governors are with us. What Nanok is doing is just public relation exercise. Governors are equally frustrated. Governors cannot even employ specialists who are not in the country, and the Serem cannot allow them to pay those specialists.
Haya yamejiri huku wakazi katika maeneo mbalimbali nchini wakilazimika kutafuta njia mbadala kuwahudumia wagonjwa. Kwa sasa viongozi katika muungano huo wanasema kuwa mgomo wa wauguzi utaendelea hadi siku makubaliano hayo yatatiwa saini na kusajiliwa.